Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes bwana, mchezo mkubwa wa kombe la klabu bingwa barani Afrika, mechi ya hatua ya awali ambayo inasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, nchini Botswana, ni mtanange ambao utakwenda kumkutanisha mwenyeji ambaye ni Gaborone United, ambapo Gaborone United watakuwa nikaribisha klabu ya soka ya Simba kuelekea katika nchi ya Tanzania, ambapo mchezo huu ni mchezo wa hatua ya awali ikiwa ni mechi ya mkondo wa kwanza ambayo Simba wanaanzia ugenini pale nchini Botswana, na mara baada ya mtanange huo kumalizika, tunaona Simba watarejea nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kucheza mechi ya mkondo wa pili, na kama matokeo yatakuwa chanya kwa klabu ya soka Simba, basi watakwenda hatua inayofuatia kabla ya kwenda hatua ya makundi michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2025 2026. Ambapo kuelekea katika mtanange huo tunaona klabu ya soka ya Simba Sports Club wao katika ligi kuu ya NBC msimu uliomalizika walimaliza katika nafasi ya pili, huku bingwa wa ligi kuu ya NBC ikiwa ni klabu ya soka Yanga Sports Club. Lakini Simba wanakwenda kukutana na Gaborone United ambao wao kwa upande mwingine tunaona msimu uliomalizika waliweza kubeba ubingwa wa ligi kuu ya pale nchini Botswana wakicheza mechi 30, wakishinda michezo 20, sare michezo 6 na kupoteza michezo 4. Gaborone waliweza kufunga mabao 56 na kuruhusu mabao 23, ikiwa ndio klabu ambayo imefunga mabao mengi kuliko klabu yote ile, wakimaliza na alama 66 kilele mwa msimamo wa ligi kuu ya nchini Botswana. Ndio maana wameweza kupangiwa klabu bingwa na wanakwenda kukutana na timu ya soka ya Simba Sports Club. Lakini kumbukwe msimu huu tunaona ligi ya Botswana tayari imeanza na Gaborone tayari yupo katika nafasi ya 4 akiwa amecheza michezo minne. Katika michezo minne Gaborone ameweza kushinda michezo mitatu na sare mchezo mmoja akiwa ana alama 10 katika nafasi ya 4. Lakini kumbuka anaongoza ligi ni Jwaneng Galaxy ambao nao pia walishai kukutana na Simba, wao wamecheza michezo mitano wakiwa na alama 13. Kwa hiyo kama Gaborone akiweza kushinda mchezo wake ana uwezo wa kurejea kuja kuongoza ligi kuu ya nchini Botswana. Kwa hiyo Simba anakwenda kukutana na mabingwa wa Botswana ambao kwa sasa wameonekana kuwa wakilisumbua soka la pale nchini Botswana. Bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba kindakindaki, unaamini mnyama Simba atakwenda kufanya vizuri pale nchini Botswana, kwa sababu si mara yake ya kwanza kwenda, alishia kwenda kucheza na Jwaneng Galaxy na kuweza kushinda. Tunaona kwa upande mwingine huu ni mchezo mwingine ambao Simba wanakwenda kukutana na timu ya Kibotswana. Kwa hiyo kama unaamini Simba atakwenda kushinda, like video yetu, alafu tuende kwenye comment section katuambie wewe unaiona Simba Sports Club ikienda kuibuka na ushindi wa mabao mangapi kuelekea katika mchezo huu dhidi ya Gaborone kutokea pale katika nchi ya Botswana. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Gaborone pale nchini Botswana, klabu ya soka ya Simba Sports Club wameweza kupata pigo kubwa kwa sababu kuna nyota wao muhimu na tegemeo ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huo, wengine sababu za kiufundi, wengine wakiwa na kadi nyekundu, wengine wakiwa na majeraha. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye Simba watamkosa kwa sababu za kiufundi kwa sababu ameweza kuachwa nchini Tanzania ni Hussein Abeli ambaye anacheza katika eneo la goalkeeping. Lakini eneo jingine ambalo Simba watakwenda kumkosa mchezaji wao ni David Kameta Duchu ambaye ameweza kuachwa katika ardhi ya Tanzania, naye pia akiwa hayupo katika game plan ya mwalimu Fadlu Davids. Lakini nyota mwingine ni Awesu Ali Awesu ambaye Simba wanatarajia kumkosa naye pia kwa sababu hayupo katika game plan ya mwalimu. Hapa tukienda kumuongelea Fadlu Davids. Lakini nyota ambaye Simba wamesafiri naye na ni pigo kubwa ambaye watakwenda kumkosa ni kiungo mkabaji ambaye anachafua kweli kweli, Yusufu Ali Kagoma. Fahamu sababu za Yusufu Ali Kagoma kwenda kukosekana katika mchezo huu ni kutokana na red card ambayo alipata pale katika uwanja wa New Amaan visiwani Zanzibar katika fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya RS Berkane. Kwa hiyo kutokana na kupata kadi ile nyekundu itamfanya kuukosa mchezo mmoja ambao ni Simba wakiwa ugenini dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Gaborone. Lakini eneo la wachezaji ambao wana majeraha ni mchezaji Abdulrazak Hamza ambaye amekuwa pia akiaminiwa na mwalimu Fadlu Davids ambaye alipata majeraha na kushindwa kuendelea katika mchezo wa Simba dhidi ya Yanga. Na nyota mwingine ambaye Simba wanatarajia kumkosa ni Mohamed Bajaber.
Huyu ni kiungo ambaye kwa upande mwingine anacheza namba nyingi akiwa uwanjani, lakini sababu za kukosekana naye pia bado hajawa fiti, akiwa anaendelea kuuguza majeraha ambayo amepata akiwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo ndio orodha ya wachezaji sita confirmed ambao watakwenda kukosekana kuelekea katika mchezo wa mkondo wa kwanza hatua ya awali kombe la klabu bingwa Simba dhidi ya Gaborone. Tuambie neno la comment kukosekana kwa Abdulrazak Hamza katika eneo la beki wa katikati. Je, aanze Wilson Nangu ama Chamou Karaboue? Tuombe katika comment na sisi tutakuja kuyasoma.